Hizi ni njia ambazo unaweza kugeuza aliyekuwa rafiki yako kuwa mpenzi wako. Okay. Sisi wanaume huwa tuna tabia fulani ya kufukuzia mwanamke kwa muda mrefu. Wanawake huwaga hawana hii. Mwanamke anaweza kukufukuzia labda sana sana miezi 6, si zaidi ya hapo. Lakini sisi wanaume tuna tabia ya kufukuzia wanawake muda mrefu. Unaweza kukuta mwanaume anamtaka mwanamke ndani ya miaka hata 6 anakataliwa, lakini bado yupo. Umeona, natumaini siku moja yule mwanamke anaweza akaja akabadilisha maamuzi yake. Ila wanawake hawako hivyo. Wanawake akishakufukuzia muda fulani anaanza kuua hisia zake taratibu, lakini wanaume ni wavumilivu. Kwa hiyo sometimes unakuta wanaume wengine wanashindwa kumapproach mwanamke. Umeona, anaweka tu ule ukaribu, anaishia kwa marafiki akitumai siku moja mwanamke atajiongeza. Lakini unakuta mwanamke ajiongeze, yani unajua mwanamke anaweza akawa amekutaka kimapenzi, sawa, lakini akajisogeza karibu kwa kama rafiki. Sasa wewe ukimletea vibe ya kirafiki na yeye anaishi hapo hapo, wanawake wanaogopa kukataliwa. Yaani hawezi akakwambia bwana, mimi nataka tuwe zaidi ya marafiki. Hamna, hawezi. Yeye atajisogeza kwako na wewe ukimpa mwelekeo kuwa marafiki ataishi hapo hapo. Sasa hii inakuja kuwa mtihani au kipengele kwetu wanaume, kwa sababu wewe unaendelea kuwa naye kama rafiki, unajua kwamba siku moja mwanamke atageuka. Kumbe mwanamke anazidi kukusubiria tu kwamba bwana, huyu jamaa mbona afanye moves, afanye juhudi yoyote ya tuingie kwenye mahusiano. Baadaye mwanamke anakata tamaa, anaamua labda jamaa hanitaki, kaamua tuwe marafiki. Umeona? Kwa hiyo anaendelea, siku moja utashangaa anakuja na kutambulisha mpenzi wake. Sasa wewe hapo mwanaume ndio unaanza kureact, sasa mbona mwanamke hakunionyesha ananipenda, mbona alikuwa ananitumia muda wote? Na ni kwamba mwanamke yani hawezi kumfukuzia mwanaume muda mrefu. Okay? Sio kama umenipata mpaka hapo. Sasa ni jinsi gani unavyoweza kugeuza ile vibe ya urafiki? Kwa mfano ulikuwa karibu na mwanamke, kama rafiki, sasa unataka kuigeuza iwe vibe ya kimapenzi, yani more mapenzi. Okay? Sasa kuna njia kama tatu naweza nikakupa zinazoweza zikasababisha kwamba huyu aliyekuwa rafiki yako wa kike ageuke kuwa mpenzi wako. Namba 1, anza kufanya zile mijongeo ya kimapenzi ukiwa naye. Yaani anza kumpa ishara za kimapenzi kipindi mko naye. Sasa kama mara kwanza mlikuwa mnakaa mnapiga stories za kirafiki rafiki, wewe anza kuonyesha sasa kwamba unataka kuhamia kwenye vibe nyingine ya kimapenzi. Utafanyeje sasa? Kwanza kuna njia nyingi. Kwanza unatakiwa uanze kufanya kitu rahisi kuliko vyote, ni kuanza kufanya mizaa ya kimapenzi au utani wa kimapenzi. Yaani unapoanza kuweka utani wa kimapenzi na mwanamke aliyekuwa rafiki yako, unaanza kutengeneza vibe fulani ambayo sio ya kirafiki tena, ni kwamba inaenda kwenye mapenzi. Okay? Unaweza kufanya utani wa kimapenzi kwa aina yoyote, kwa njia yoyote. Siwezi nikakufundisha kwa sababu sijui mpo stage gani ya urafiki. Okay? Lakini unaweza kuanza kuintroduce utani utani fulani hivyo wa kimapenzi. Okay? Namba 2, unachoweza kufanya ni kuanza kumgusa. Wanawake waga kwetu sisi tunaona kama ni noma, lakini kwa wanawake wengine, yani akishaanza kuvutiwa kimapenzi na wewe ataanza kukugusa. Yani atatafuta sehemu, yani atatafuta njia yoyote ya kugusa. Anaweza kama mnapishana akakupushi au nini, au akakuwekea mkono begani wakati anazungumza, au yani mwanamke atatafuta njia yoyote ya kugusa. Wanawake, ndio maana nakwambia mahusiano, kuna video niliwahi kusema mahusiano ni kama game. Na hii game wanawake wanaijua vizuri kuliko wanaume. Ndio maana wanaume tunatumiwa. Yaani wanaolia sana kwenye mahusiano ni wanaume ukikompea na wanawake. Wanawake wanajua sana kuwatesa wanaume kwenye mapenzi, kwa sababu wanawake wanajua hii game vizuri. Sasa nataka nikufundishe na wewe subscriber wangu wa kiume kwamba ukitaka kugeuza hii vibe ya kirafiki kwenda kuwa ya kimapenzi, anza kumgusa mwanamke. Anza kumgusa kidogo kidogo, yani usianze kumgusa yani kimapenzi sana wakati mlikuwa hamjawahi kugusana hivyo. Unaweza kuanza kumgusa kwa kumwekea mkono begani wakati mnapiga story. Umeona? Mwekea mkono begani, mzungushie mkono begani hivi, piga naye story. Au unaweza ukamshika mkono muda mwingine, au unaweza ukamgusa hapa pajani, au unaweza ukamgusa nywele, lakini anza kumgusa. Okay? Na hii kumgusa utakuwa unaweka kwa level. The way anavyozidi kukubali kuguswa na wewe, na wewe ndio unazidi kumgusa zaidi.
Hii itapelekea yani ile vibe ya kirafiki iondoke, ihamie kimapenzi. Sio, umenielewa? Okay, kabla sijaendelea na kuomba ndugu yangu subscribe, like, comment kwenye hii video. Hii inafanya algorithm ya YouTube izidi kupush hii video ifikie wanaume wengine wengi. Okay, utakuwa unasaidia wanaume wengine unaposhare haya maarifa. Kuna wengine wanajua, kuna wengine hawajui. Sasa anapopata video hii mwanaume ambaye alikuwa hana idea yoyote, namsaidia, maisha yake yanakuwa marahisi zaidi. Okay, asante. Njia nyingine ambayo unaweza kufanya huyu aliyekuwa rafiki yako wa kike aanze kuwa mpenzi wako ni anza kumfanya akufanyie vitu. Tafuta njia ya kuanza kumfanya yule mwanamke akufanyie vitu. Yaani wewe kwenye mahusiano, yani kwenye ule urafiki wenu usiwe ni wewe tu unayemtendea vitu. Anza kumfanya yule mwanamke aanze kukufanyia vitu fulani, labda anza kumuomba vitu fulani. Kwa mfano labda kama mnaenda kukutana, unaweza kumwambia bwana, wakati unakuja kuonana na mimi labda, au naomba ninunulie kitu fulani. Na anaweza kumwagiza agiza au anza kumuomba, yani mwanze kumfanya fanya aanze kukufanyia vitu fulani. Yani mwanamke anapokuwa anaanza kukufanyia vitu fulani, kuna feelings ambayo inaanza kuumbika ndani yake kwamba ni kama vile anamtendea mwanaume wake. Okay. Kwa hiyo unabidi uanze kuanza kuomba favor kwa mwanamke wako, anza kumfanya kutumikia. Yani tafuta techniques, yani isiwe ndio unafuuliza sana mpaka mwanamke anajihisi kama kuna kitu cha tofauti. Hamna, anza tu kidogo kidogo. Sometime kama huna njia ya kumfanya kuna nini, sometime wazime hela. Kila mtu anajua mwanamke anapenda hela, hakuna mwanamke asiyependa hela. Wanawake wanapenda hela sana. Kwa hiyo sometimes unaweza kuwa una hela zako tu uko fresh, lakini unamwazima, unamwambia bwana niazime kiasi fulani cha pesa ambacho unajua hiki anacho. Mwazime ile hela, weka tu ndani sehemu fulani, usitumie wala nini, wewe iweke, mwambie nitakurudishia. The more hela yake ipo kwako, atakuwa anakuwaza. Okay. Njia ya mwisho ni hatari kwa sababu unaweza kukataliwa hadharani, lakini ni nzuri pia. Na wewe mtoto wa kiume hutakiwi kuogopa kukataliwa na mwanamke. Yaani kukataliwa ni sehemu yetu ya maisha. Wanawake ndio wanaogopa rejection, lakini sisi wanaume yani unatakiwa uzoee kukataliwa. The more unazoea kukataliwa ndo jinsi utazidi kupata mademu wengi, kwa sababu utakuwa uogopi kukataliwa, utakuwa una approach wanawake bila break. Lakini kama unaogopa kukataliwa kila siku, hata uwezo wako wa kupata wanawake unapungua, kwa sababu utakuwa kila ukitaka kwenda kumapproach mwanamke unawazia, lakini kataa. Kwa hiyo unabidi usiogope kufanya. Sasa unachotakiwa kufanya ni unatakiwa kumwambia. Mwambie tu kwamba bwana, kama umefanya hizi njia zote unaona hazifanyi kazi, unamwambia, mwambie bwana, mimi nataka tusiendelee kuwa marafiki, na hisi kama na feelings na wewe, nataka tu progress tuende kwenye mahusiano. Sasa mara nyingi mwanamke kama ushakuwa na rafiki yake muda mrefu, na yeye alikuwa labda mwanzoni anakutaka kimapenzi, wewe ukapeleka ile vibe kwa ya kirafiki, ule mwanamke si akachukulia kwamba umemkataa, akasema ah, huyu jamaa labda amenikataa, kwa hiyo mimi na rafiki yake tuwe marafiki. Huwa anaanza kuua hisia zake taratibu, anaziua, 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 zikiisha zile hisia za kimapenzi atabaki tu kuwa kama rafiki yako. Sasa wewe ukija paka uje kumwambia kwamba labda unamgeuke kuwa wapenzi, yeye anakuwa ashaua hisia zake muda mrefu, sometimes ameshaanza kuwa mahusiano na mwanaume mwingine. Kama unakumbuka mwanzo wa video nilikwambia wanaume tuna uwezo wa kumfukuzia mwanamke muda mrefu sana kimapenzi, lakini mwanamke hawezi. Mwanamke huwaga anamfukuzia mwanaume ndani ya muda fulani tu, afu inakuwa imeisha. Okay? Kwa hiyo utaenda utamwambia. Sasa kama zile feelings zake kwako bado zipo, anakukubalia. Sasa vipi kuhusu kama akikukatalia ufanye nini? Sasa kama akikukatalia kwamba bwana, hapana, mimi nataka tuwe marafiki, fanya hiki kitu kifuatacho. Anza kutoa zile fursa ambazo ulizokuwa unampatia, kwa sababu wewe kumbuka, kama wewe ulikuwa upo kwenye urafiki ulikuwa unatumaini siku moja atakuwa mpenzi wako, kuna vitu fulani ulikuwa unamtreat kwa favor, unampendelea mpendelea labda. Anza kuvipunguza vile vitu taratibu, punguza vile vitu taratibu, na wewe anza kujitoa sasa kwake. Sijui unanielewa? Yaani anza kutoa ile connection uliyokuwa nayo zamani, kwa sababu wewe ulikuwa unamtaka kimapenzi, labda kama unataka kuendelea kuwa naye marafiki, lakini itakuumiza, kwa sababu wewe kama una nia kuwa naye kimapenzi, yeye anakuweka kama rafiki, siku atakuja kupata mpenzi wake wa kiume, maisha yako hayatakuwa vizuri, trust me, ataumiza feelings zako. Kwa hiyo taratibu anza kukata zile favor. Unajua wanawake ni wajanja sana. Wanawake huwa wana wanaume wengi ambao wamewapa vitengo mbalimbali. Sio, unanielewa?
Sometimes mwanamke akiwa kwenye anaweza akwambia akawa anajua kabisa wewe unamtaka kimapenzi, lakini anakuweka kwenye position ya urafiki kwa sababu ya vitu fulani anavyovitaka kutoka kwako. Ndio maana unaweza kama ushawahi kusikia kwamba wanawake anaweza akawa na mwanaume wa kumwekea vocha, huyu mwanaume ni wa kumtuma vitu, huyu mwanaume ni wa bodaboda wa kumpeleka sehemu fulani. Umeona, wote hao wanamtaka kimapenzi, ila yeye kawapa vifungu. Huyu mwanaume ni wa kufanya naye mapenzi, huyu mwanaume ni wa kuninunulia chakula, huyu mwanaume ni wa kunitoa out, huyu mwanaume ni wa kunifanya. Kwa ana group ya wanaume wengi. Sasa wewe usije ukawa unatumika. Kuna group ya wanaume ambao wanaume wenye magari, anasema huyu ni uba wangu, lakini wewe hulipwi hela yoyote, sio, unanielewa? Wewe unamfanyia ukijua kwamba huyu kama ni mpenzi wangu, lakini yeye mwanamke kashakuweka kwenye category kwamba huyu ni dereva wangu. Kwa hiyo anakutumia, bwana, nataka niende sehemu fulani, unamchukua na gari unampeleka. Kumbe sometimes anaenda kwa boyfriend wake au anaenda kukutana na wanaume wengine. Kwa hiyo unachotakiwa kwanza kufanya ni kuanza kukata hizi favor, upendeleo ambao ulikuwa unampa. Kata vile yale manufaa yote alikuwa anayapata wakati uko na wewe, anza kuyakata, anza kuyakata, anza kuyakata. Na wewe mwenyewe anza kujivuta, yani anza kujitoa kwenye ukaribu naye taratibu. Okay. Kama alikuwa na nia kweli uwe mpenzi wake, atakubali uwe mpenzi wake, lakini kama alikuwa hana nia ndo atakuacha uende. Hiyo nadhani ndo solution ya haraka haraka ambayo naweza nikakupatia kijana mwenzangu wa kiume. Usisahau kucomment, like, share, subscribe. Video nyingine tutakapokutana. Bye.